Tueleze walau kuanzia kwenye eneo la maandalizi hadi mchezo wenyewe ulivyokuwa kiufundi, tukimfunga mtani mabao 2-0.
Kikubwa mimi nawapongeza wachezaji kwa kile ambacho tulijiandaa kutokana na vile Yanga walivyokuwepo na ndivyo walivyokuja, na imekuwa rahisi sisi kuweza kuwazibu kutokana na yale makosa ambayo wanafanya katika hizo mechi ambazo zilikuwa awali. Lakini kikubwa tunasema kwamba ili tuweze kuwa mabingwa ni lazima tuwafunge wakubwa wenzetu. Hii tunasema imekwisha. Malengo yetu sisi na malengo yangu mimi binafsi nimesema kwamba tushinde mechi zote bila kukubali goli hata moja. Ndio kitu ambacho tunakwenda nacho na nashukuru Mungu kinakwenda vile vile kilivyopangwa. Sasa mechi hii imekwisha, tunaangalia mechi inayofuata, kwa maana wapenzi wote wajitokeza, wamepata burudani, kwa maana tunasema kwa wakaka wamewanyanyasa kaka zao, sisi twende tukatoe huo nani, kwa sababu tunanyanyasa dada zao, na tusinyanyasa dada zao tu, lakini pia kocha wao aweze kuwa kidogo na heshima ya kuangalia kwamba MGOSI ni nani na Edina ni nani. Kwa nashukuru Mungu wachezaji wamenibeba na kile ambacho nilikuwa tunakitarajia kimeweza kupatikana katika pointi tatu.